Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Wakati Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba, sisi twajuana kwa kazi zetu. Simba ameshinda goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji hapa katika dimba la CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Nimekutana na moja kati ya mtangazaji bora kutoka kituo maridadi kweli kweli Azam TV pamoja na UFM. Nikwambia kwamba nakwenda kuzungumza naye mengi. Hassan Ahmed, mzee wa chachawizo, mzee wa pira shawarma. Mimi sio mzungumzaji, naitwa Dos Santos Hamis JR, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Wewe subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Hassan Ahmed, mzee wa chachawizo, huyu hapa. Leo hajasimulia lakini alikuwepo kwenye field hapa kuzungumza na makocha. Sakaka, salamu alaikum.
Rahmatullah. Vipi?
Vipi hali?
Alhamdulillah, za kwako?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Swali langu la kwanza la kizushi, ulimuuliza nini Robertinho pale wakati unafanya naye mahojiano?
Nijibu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili nilichomuuliza?
Vyovyote vile.
Nilimuuliza kwanza swali la kwanza, maandalizi yake yakoje kuelekea kwenye mchezo na hali ya kikosi ikoje tangu amewasili kwenye ardhi ya Dodoma.
Ndio.
Naye akanijibu kwamba wako sawa sawa, maandalizi mazuri ambayo waliyapata kutokea Dubai, Simba ya Dubai, mpaka wamewasili kwenye ardhi ya Dodoma, wako sawa sawa. Swali la pili ambalo nilimuuliza kuhusiana na anawakosa baadhi ya wachezaji wake nyota kwenye kikosi cha kwanza ambacho wanakwenda kuanza kwenye mchezo huu wa leo. Nikamuuliza kiufundi hasa anaingiaje kwa kabili Dodoma, naye alichonijibu ni kwamba amefanya mabadiliko kwenye kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wanaonekana, Sawagogo kwenye eneo la katikati, Russell Edward Nyoni ameingia, na tumeshuhudia pia kwenye eneo la kushambulia Jean Baleke, mechi yake ya kwanza anafunga bao. Kwa hiyo aliniambia Simba ni timu kubwa na leo wataonyesha ukubwa wao kwenye ardhi ya Dodoma.
Sawa kabisa Ahmed, nataka tuzungumze. Simba amecheza hapa lakini wengi walitegemea kuiona Simba pengine ingepata matokeo hasi kutokana na wachezaji wake nyota kukosekana siku ya leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wale ambao wamepata nafasi wameibeba Simba mabegani mpaka firimbi ya mwisho ya mwamuzi. Mchezo wewe uliutazamaje?
Kwanza niwapongeze Simba kwa kupata ushindi, hilo jambo la kwanza. Lakini cha pili nawapongeza Dodoma. Approach nzuri sana ambao walikuja nayo, namna ambavyo waliwa approach Simba. Tazama dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15 ya mchezo, Dodoma waliwaheshimu sana Simba. Hiyo sifa yao ya kwanza, waliwaheshimu Simba. Lakini ukitazama namna ambavyo Simba walivyoingia kwenye mchezo wa leo, unaweza ukashangaa aina ya wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi. Russell Nyoni hajaonekana mara nyingi sana kwenye kikosi chao, lakini Sawadogo ndo ambaye ameanza kwenye eneo la katikati, na kuna muda kama upepo ulikata hivi, namkuta kapteni anakwenda anamstua, anasema hawezi kuendelea, anamuomba kwa ishara. Sio hata watangazaji huwa tunafahamu namna ambavyo wachezaji huwa wanazungumza. Alimuonyeshia hivi, maana yake kwanza anamuomba afu akamfanyia tena hivi. Alimuomba kama dakika 10 za kuendelea, lakini akasema hawezi kuendelea. Kwa hiyo tunawasifia kwanza Dodoma, approach yao ilikuwa nzuri sana. Utaona namna ambavyo walikuwa wanacheza kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika 90 za mchezo. Simba kuna wakati walitaka kuonyesha ukubwa wao, na timu kubwa mara nyingi huwa inafanya makubwa na kuonyesha matukio makubwa kwenye jambo kubwa linapokuwa linawakabili. Kwa hiyo ukubwa wa Simba umeonekana kwenye uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma baada ya kupata ushindi wa bao 1-0. Why? Kwa sababu ukitazama namna ambavyo walivyokuwa wana mpira na wanavyokuwa hawana mpira, namna ambavyo walikuwa wanajilinda kwenye eneo lao la ulinzi, lakini pia hata ukiwatazama namna ambavyo Simba walikuwa wanaondoka kwenda kwenye eneo la kushambulia. Leo kulikuwa kuna wachezaji takriban watatu ambao hawakuwa wanaanza. Tumeanza na huyo Sawadogo, lakini pia Jean Baleke kwenye eneo la kushambulia, lakini hapa nyuma Muhammad Watara hakuwa anapata nafasi, lakini vile vile unaweza ukamwongezea Kennedy Wilson Juma miongoni mwa walinzi hodari sana. Lakini kukosa nafasi mara kwa mara wakati mwingine pia inachangia mchezaji kushindwa kujiamini na kupoteza ile confidence ambayo aghlabu huwa anakuwa nayo. Kwa hiyo Simba kikosi ambacho kimeanza leo kama kilikuwa kinawashawishi hivi Dodoma, wakawa wanahisi wanaweza wakapishana na Simba, na hasa mara baada ya bao kufungwa. Angalia, bao linafungwa dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Kazi nzuri ambayo anaifanya Kibu Dennis Prosper, lakini Jean Baleke namna ambavyo alikwenda akafanya anticipation ya ule mpira. Goalkeeper anakuja, mlinzi anakuja, akaingia katikati yao na akaudokoa ule mpira moja kwa moja umeingia kwenye kamba. Kwa hiyo Tuasifu Dodoma, lakini pia ukubwa wa Simba umeonekana. Wamecheza kikubwa mno. Dodoma walikuwa na wanaweza wakapata alama moja kwenye mchezo wa leo, lakini ukubwa wa Simba ndio umeamua matokeo ya mchezo.
Tunasema ufungaji ni sanaa, pengine washambuliaji ambao hawajapata michuano mbalimbali, lakini pia hawajapitia competition mbalimbali, goli ambalo amefunga Jean Baleke lisingekuwa ni goli na maana yake lingekuwa ni maybe corner ama golikipa angedaka. Ubora lakini utulivu wa Jean Baleke, tunalizungumziaje lile goli?
Mchezaji ambaye ameonyesha ukomavu wa hali ya juu sana. Nadhani baadhi ya watu wameshindwa kumfuatilia, lakini ashakuja hapa Tanzania kama unakumbuka, na Tukwisa Englebert Mazembe akayafanyia makubwa kweli kweli, na ile mechi pia ilikuwa mubashara, Azam TV walikuwa wanaonyesha. Kwa hiyo ukomavu kabla ya kuja Tanzania, kwa maana ya kuja kujiunga na kikosi cha Simba, utakumbuka ni mchezaji wa mkopo, alikuwa Lebanon, hakufanya makubwa sana, lakini ukimtazama performance wise, mikimbio ya mchezaji top striker wanasema sio kwenye kufunga tu, hata mikimbio yake. Yani kuna wakati mshambuliaji sio lazima afunge, lakini ahusike kwenye ufungaji wa bao. Utaona kuna nafasi alikuwa anazitengeneza, namna ambavyo anakimbia, maelewano ambao alikuwa nayo baina yake na Kibu Dennis Prosper. Nadhani akiendelea kupata muda zaidi atafanya makubwa zaidi, na inawezekana pia kwa sasa Simba wanasema kwenye usajili wa dirisha dogo, Saido Ntibazonkiza unaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao ameapprove kwamba ni mchezaji mkubwa sana, lakini kwa jicho la tatu, baadhi ya watafiti wa mambo, wadadisi na wapembuzi wa mambo wanasema inawezekana bwana mdogo Jean Baleke ikawa ni miongoni mwa sajili bora ambazo Simba wameza.
Akapindua meza.
Sijasema akapindua mweza, inawezekana Jean Baleke kama atapata muda, atapata na utulivu kwenye hii takriban michezo ambayo imesalia kumalizia msimu, hata kama atapata muda, inawezekana ukawa ni usajili mzuri sana wa Simba ambao umefanya kwenye dirisha dogo.
Kabla sijaenda kwenye swali langu la uzushi hapo mbele, swali langu gumu, kuna Moses Phiri, Habib Haji Kyombo, John Raphael Bocco, lakini Jean Baleke, Mohamed Musa ameongezeka pia kwenye kikosi. Katika eneo la ushambuliaji kuna wachezaji takribani watano bora, si watano tu, watano bora, wote wanajua kushinda. Ushindani katika eneo hilo unaenda kuwaje?
Kwanza unapata tafsiri halisi ya timu kubwa, yaani kocha lazima impe changamoto nani anakwenda kuanza. Umemtaja Mohamed Musa ambaye ametokea timu ya Malindi Zanzibar. Pengine kwa wale ambao hawafuatilii ligi ya Malindi, ligi ya Zanzibar, PBZ Premier League, Musa amecheza michezo 15 kwenye ligi ya Zanzibar, amefunga mabao 7 kwenye michuano ya ligi ya Zanzibar. Kwenye Mapinduzi ameuasha sana, bado mchezaji mdogo sana, anahitaji muda. Hatuwezi kumpa majukumu makubwa sana, lakini kwa kifupi sana itoshe kusema ni miongoni mwa wachezaji wakubwa. Habibu, wachezaji ambao watakuja kuwa wakubwa baadaye. Tusimpe ukubwa, yani tusianze kumpa majukumu yakina Moses Phiri MP tukaanza kumlinganisha na Mohamed Musa, tutakuwa tumtendei haki. Tuache muda uzungumze. Lakini umemtaja Moses Phiri MP miongoni mwa wachezaji ambao tayari amesha prove kwamba ni mchezaji wa namna gani. Habibu Haji Kyombo kusema kweli bado kwa msimu huu matarajio ya wana Simba ni tofauti na kile ambacho amekionyesha, lakini nadhani ni jambo la muda tu, kama ambavyo ilikuwa kwa Kibu Dennis Prosper mwanzoni wakati anaanza na vitu kama hivyo. John Raphael Bocco, the living legend, ameprove kwamba ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo kuongeza eneo la kushambulia ama kuongeza nyota wengi sana wenye uwezo mkubwa kwenye eneo la kushambulia ni kuiboresha timu, lakini pia kumpa kitendawili kocha ambaye kama wachezaji wote wataamka kwenye ubora wa asilimia 75 itakuwa ni changamoto kwa kocha Robert Oliveira almaarufu Robertinho pamoja na kocha wake msaidizi kwenye benchi la ufundi
Kwa kumalizia kwenye mic leo alikuwepo Nurdin Mohamed Babu, mzee Nurdin Suleimani, mtu ambaye anatangaza vizuri kweli kweli.
Nurdin Selemani.
Leo nilikuwa natamani sana wewe ndio ungekuwa unatangaza. Haijatokea hivyo, Allah amepanga, umekuwa katika field. Pengine kwa aina goli ambalo amefunga Jean Baleke, ungetangaza kwa namna gani? Maneno gani angehusika kuchagiza goli lile?
Mimi nafikiri nimependa kwanza Nurdin alivyotangaza. Nimeenjoy sana.
Emu pitia maneno ambayo ameyazungumza.
Nurdin alikuwa anajiandaa kwenda kwenye mapumziko. Wakati anatangaza mimi nilikuwa kando hapa nimekaa na namsikiliza na natazama.
Ulikuwa second kum.
Hapana, nilikuwa kando tu nimekaa nasikiliza. Unajua kwenye TV kuna raha yake kutazama.
Ulikuwa unajifunza na wewe.
Yes, ni mwalimu wangu, bado naendelea kujifunza. Kitu ambacho watu hawajui, mimi nimeanza kutangaza na Nurdin Selemani 2016. Yaani wakati ndo naanza kwenda Azam TV. Yaani nimepewa mechi, nakumbuka ilikuwa Simba na Ruvu, nikapewa Nurdin Selemani nikatangaza naye, nikapewa Mpenja nikatangaza. Yaani hivyo. Alisema Jean Baleke ni mshambuliaji wa namna gani? Wamemwita, ameitika, amekuja. Yaani ametangaza vizuri kusema kweli. Nimeenjoy.
Vaa viatu vyake wewe sasa.
Acha mambo yako, unajua kutangaza ni uchizi eh. Unaenda na kuna hisia fulani hivi unapata.
Vibe.
Kwa hiyo nadhani tukae humo tu.
Au sio? Unatamani lakini na wewe pia kuja kutangaza bao moja la Jean Baleke.
Yeah, kila mtangazaji anatamani when it comes new players wamekuja au newcomers wamekuja kwenye ligi yetu, kila mtu anatamani kutangaza. Kwa maana ya kwanza, pengine unaweza ukasema karibu sana kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, NBC Premier League. Huyu ni Jean Baleke anafunga bao lake la kwanza kwenye ligi, what a play. Hivyo yani kuna namna ambavyo unatengeneza,
Any new names kutoka kwa hawa mastaa ambao wamecheza leo Simba?
bado yatakuja. Yani tukianza kuyasema hapo hayatakuwa mazuri, tusubiri yani. Tusubiri tutakapokuwa kwenye nyuma ya kipaza, tutafanya makubwa zaidi inshallah.
Inshallah, neno la mwisho kwa mashabiki wa Hassan Ahmed ambao wanamfuatilia day in day out.
Waendelee kunisupport, nawapenda sana. Wasichoke kunikosoa pale ambapo nakosea na nitakuwa napokea. Sometimes wanaweza watu wakawa na comments kwenye page yako alafu ukawa hau replay, inatokea. Kwa hiyo mimi naendelea kujifunza muda wote na nawapenda sana.
Inshallah tukutane Dar es Salaam.
Inshallah.
Bana, huyo ni Hassan Ahmed, mtangazaji kutoka Azam TV 107.3 UFM. Nimebonga naye story mbili tatu hapa kuhusiana na mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya klabu ya Simba. Mchezo huu umetamatika kwa goli 1-0. Jean Otos Baleke, goli ambalo pengine kama ungevaa viatu kama mshambuliaji usingeweza kushinda. Ameshinda goli na Simba ameondoka na goli moja na pointi tatu muhimu. Wanasema wana Simba kikubwa pointi tatu, kila mtu ashinde mechi zake. Hii ni Simba Fans TV, mimi ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya nyuma ya kamera. Wewe subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi always tunafanya. Hapa ni Dodoma, tukutane Dar es Salaam, mji ambao kutoka hapa mpaka pale ni takriban kilomita 584 sawa na maili 363. Assalamu alaikum wa ila liqa, bye bye.